Ya.
Umeniambia nitatuliaje?
Wakati ukifika tu.
Wakati gani sasa brother? Hebu niambie.
Kwani wewe una haraka gani?
Ah, brother sikia, na nakujua brother wangu ulivyo.
Wewe una haraka gani? Wewe
Ninakujua ulivyo brother.
una kwani
Baba kafa, inabidi mali tugawane. Sioni mchakato wowote wa kugawana mali hapa lipo. Afu wewe umenyamaza kimya brother, una kusudi gani? Mali nini?
nishakwambia kabisa ujinga sitaki.
Ujinga huu.
Oh, yani ujinga sitaki. Mimi nimeambiwa kabisa niwahudumie kama wadogo zangu.
Gawane. Kila mtu afe na cha kwake. Unaniambia nitulie au unataka kunidhulumu?
Nishakwambia ngoja.
Ningoje kivipi?
Wakati ukifika tutamaliza.
Wakati gani? Wakati huwezi kuniambia wakati kila mtu ana eneo lake, kama vipi tugawane? Kwani tatizo nini brother? Sikuelewi unajua.
Ujue mimi mdogo wangu mimi hata mimi sikuelewi.
Kwa unachukuliaje brother?
Mimi naona yani juzi tu mzee mwenyewe hajamaliza hata wiki.
Wiki.
Hata wiki bado.
Wewe hata wiki bado kafa, ila mali zigawane.
Maisha gani hayo wewe? Wewe umefundishwaje?
Haya ndio maisha. Hivyo hivyo.
Baba amekufa na nini? Unasema mtu afe na chake.
Sikiliza brother. Tugawane. Tugawane vilivyopo, vile ambavyo ameacha baba. Kila mtu ajue na maisha yake. Maana wewe nakujua braza wangu jinsi ulivyo mtata. Yaani usinifanye braza nikakuroga ukanyea mdomoni. Si unataka tufike huko?
Tena imekwayo?
Ila braza subiri. Nimemwacha yule jamaa yule Msomali Sala yuko hapo bondeni. Ana
Kwa hiyo kwamba mshakaa huko wote huko?
wewe utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe. Anakuja huko.
Hasa unategemea labda akija labda lipi litazungumzika hapa?
Si anazungumza kila mtu afe na haki yake.
Afe na haki yake. Kwa baba amekufa na haki yake. Mimi naona polisi kweli yani.
Yaani wewe brother mimi sio kama nakukosea heshima.
Alafu unanikosea heshima kabisa wewe. Wewe unanikosea adabu wewe.
Brother mimi nakujua. Alafu una roho ya utapeli unajua brother.
Utapeli gani? Utapeli ushaanza.
Sikiliza brother.
Ushaanza.
Sikiliza brother.
Toka mzee akiwa hai alikuwa anakwambia huyu mwanangu mkae sana makini.
Wapi ndo leo ndo naanza kwa sababu baba kafa, kuna habari za kugawana mali unaniambia. Mimi nilikuwa na nimesahau kitu gani?
Umesahau hivyo? Umesahau. Umesikia mdogo wangu? Wakati ukifika unaruhusu.
Jamani, tatizo nini? Mbona mnagombana?
Ah, bwana mdogo wangu bwana huyu.
Kafanya nini?
Ah, ucha korofi.
Tatizo nini bwana mdogo?
Sikia brother, bora ulivyofika.
Haina shida.
Mimi nimeacha mambo yangu nakuja mnagombana gombana mnagombana nini?
Wewe ndio msoma risala.
Ndio.
Leo tumalize, kila mtu abaki na haki yake.
Na haki yake. Basi haina shida. Madam mimi nimekuja, hakuna kinachoshindikana. Mimi si nimefika. Sikilizane kwa makini sawa eh?
Haina shida bro.
Kabujanja ndo nani hapa?
Mimi hapa brother.
Wewe ndo Kabujanja. Na wewe?
Ndio.
Mio mali.
Huyo mali cha ukorofi.
Wewe ndo Omari. Basi sawa, naomba mnisikilize kwa umakini sana.
Haya baba. Sawa.
Marehemu baba yenu ameacha mashamba matatu. Umenielewa? Ameacha mashamba matatu.
Matatu.
Shamba la kwanza. Ili shamba la kwanza ni shamba la bangi. Ameacha marehemu baba yenu.
Shamba la bangi hilo.
Shamba la bangi, hilo shamba la bangi atamiliki bwana Kabujanja.
Mimi hapa ndio.
Wewe si ndo Kabujanja?
Ndio baba.
Utamiliki shamba la bangi.
Sawa ndio.
Shamba la pili ni shamba la mapera.
Shamba la mapera.
Shamba la mapera.
Hilo la nani?
Hilo la bwana mdogo Omari.
Omari. Unaona?
Hilo shamba atalimiliki bwana Omari. Tushaelewana hapo eh? Naomba tusikilizane jamani kwa makini. Ana nyumba tatu ambayo moja anakaa shangazi yenu yule wa Chanika kule. Kwa ile nyumba, ila nyumba haina shida. Tutafanya mazingira italetwa hata huko. Pili. Nadhani nyumba ya kwanza itakuwa ndio hii eh?
Ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo.
Ndio hii eh? Sasa hii nyumba hii atamiliki bwana Kabujanja.
Kabujanja.
Kwa ile nyumba, ila nyumba haina shida. Tutafanya mazingira italetwa hata huko.
Mbona sielewi?
Sasa hivi rahisi. Nyumba inahamishwa na kuja huko.
Yaani tutafanya mazingira nyumba inarudishwa huku.
Mnashangaa hilo?
Haya endelea.
Mnashangaa mjaona ile meli iliyopita barabarani kule, hamjaiona nyinyi?
Haya.
Au kuna
Tuendelee. Soma.
Wewe Omari utaenda, kuna nyumba yako ipo Chanika huko.
Chanika.
Anakaa shangazi yako. Sasa hiyo nyumba wewe hapa utahama.
Sawa twende tu.
Wewe utahama.
Ta.
Utachukua ile ya Chanika, mimi nitaongea na shangazi yako ule, tutaileta, tutaitoa Chanika, tutaileta huko. Sawa eh?
Sasa ile nyumba mbona ndo nyumba kubwa ile kuliko hiki kibanda?
Baba yenu ndo alivyoongea hivyo. Alafu pia baba yenu ameacha, kuna biashara alikuwa anaifanya. Alikuwa anasafirisha ugoro kutoka Tanga analeta hapa. Sasa hivi kule amebaki madebe haya mawili.
Debe ngapi?
Debe zipo debe mbili.
Debe mbili
Zani.
Debe mbili za ugoro.
za ugoro.
Baba yenu ya kweli alikuwa ni biashara alikuwa anaifanya zamani kweli.
Mimi mbona nakumbuka wameandika
Nimekumbuka hii hapo yenyewe.
Sasa huo ugoro nani halisi?
Eh? Hi?
Sasa mtaangalia kati ya wewe na wewe.
Huyu hapa.
Ah, we brother, mpe tu ugoro. Mpe tu.
Wewe hamtaki?
Ah.
Basi nitauchukua mimi jamani.
Ah, we
Eh?
Mimi mwenyewe sasa hivi maisha magumu kweli kweli.
yaani mpe tu. Mpe tu ugoro.
Wewe utachukua ugoro.
Mimi siwezi kuchukua gol.
Wewe bwana nakupa ugoro.
Mimi sitaki, we mpe baza.
Utauchukua, umeandikwa sasa hapa.
Kwa sikiliza sasa, akichanganya ugoro na bange jela ni ya kwake.
Debe mbili kila mtu mmoja.